Msaidizi mwingine. Msaidizi mwingine ndio somo letu asubuhi ya leo. Kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 16. Yohana 14 mstari wa 16. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala hamtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yangu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo, ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, kwa sababu mimi ni hai, nanyi mtakuwa hai. Haleluya. Ya. Msaidizi mwingine. Kama ungelikuwepo wewe kati ya wale wanafunzi wa Yesu 12, wewe ungekuwa nani pale? Eti ungekuwa nani pale wewe kati ya wale 12? Ungekuwa Tomaso, mtu mwenye mashaka. Ungekuwa Petro mwenye kielele sana. Ungekuwa Yohana mwenye kulala kifuani pa Yesu. Eti ungependa uwe nani pale? Hujawahi kufikiria nani anakuvutia katika wale pale? Yohana. Lakini tujifikirie kidogo, maisha yangekuweje enzi hizo? Mko pale na bwana mkubwa, mnazunguka naye, si ndio? Napanda meli, meli no, maboti yale, mnaenda kijiji kingine, mnavuka bahari pale, upepo ana jamaa anautuliza tu pale, maisha yanaendelea. Mkiwa na njaa anaita chakula tu kinashuka. Haleluya. Bila shaka yalikuwa maisha mazuri fulani hivi eti. Utulivu. Utulivu tu haukuwepo. Yule jamaa alikuwa na vurugu. Yesu alikuwa anakosana na watu. Utulivu haukuwepo rafiki. Yesu alikuwa anakosana na watu, sio mchezo. Na haogopi. Bu, kesho kaambia mwambieni huyo mbwa huyo, sipo mimi, naondoka. Hapo kuna utulivu hapo. Haleluya. Oh, yeah. Lakini katika hali kama hiyo, maisha mmekaa miaka mitatu, mmeshazoeana, mmeshakuwa ndugu, mmeshamzoea, mmeshajua jinsi ya kumtegemea. Maana mwanzo mlikuwa mna mashaka, mmeingia mguu mmoja ndani, mmoja nje. Umeona? Si ndio maisha yanavyoenda? Hata kanisani hapa ulikuja mguu mmoja ndani, mmoja nje kwanza, ukawa unasikilizia. Wengine hadi leo bado wanasikilizia. Wameweka wengine hata mguu hawajaingiza hata mmoja, anachungulia hivi. Lakini baada ya miaka mitatu walikuwa tayari washaingia miguu yote miwili. Wakiwa wameendelea kuenjoy maisha sasa, wanajua sasa ndio penyewe. Jamaa akatoa tamko kwamba mimi naondoka. Haleluya. Naondoka. Ulikuwa ni usemi wa kushtua na wa kusikitisha miongoni mwa wanafunzi wa Yesu, kwa sababu ghafla walikuwa wanaanza kujisikia upweke kwamba ise anaondoka, tukiishiwa mikate itakuwaje? Anaondoka, tukiletewa watu wenye mapepo kama lile pepo la siku ile itakuwaje? Anaondoka jamaa. Haleluya. Lakini Yesu hakukubaliana na masikitiko yao. Hapana. Nataka tujifunze kwa nini Yesu aliona ni sawa yeye kuondoka kwa ajili ya kutuachia Roho Mtakatifu. Ndio sababu aliyoisema yeye. Haleluya. Namna ambavyo hujapungukiwa hata kwa Yesu kuondoka. Wakristo wengi leo tunaishi tukiwa na aina fulani ya upweke. Kuna kawazo fulani kwamba kama Yesu angekuwa na mimi hapa kama alivyokuwa na akina Petro, mimi singekuwa hivi wewe. Ningekuwa na imani kubwa sana. Eti?
Kama Yesu angekuwa na mimi hapa, nafikiri ningeendelea kuumwa hivi ninavyoumwa. Hapana. Umeona? Sijui umewahi kuwaza mawazo kama hayo? Eti Yesu angekuwa na wewe bado ungekuwa unaumwa kweli? Mama, ungekuwa na maisha hayo hayo? Ungekuwa ushanunua gari lile. Tena sio gari lile kali lile la Kijapan. Kwa kuna maisha fulani hivi kama vile kuna kitu kimepungua vile. Wadu. Yaani wale wakina Petro walikuwa wajinga wale. Walikuwa na bahati wale. Walikuwa na bahati sana. Yesu, kwa nini sikuzaliwa siku zile mimi? Sasa nimezaliwa huku miaka 2000 huko na ngapi mbali kote huko. Ni hivi, Biblia haikubaliani na mawazo yako. Inayapinga, sio ya kweli. Kwa sababu sisi hatuko na Yesu katika mwili. Na Yesu alimwambia Tomaso, wamebarikiwa wanaoamini bila kuona. Heri. Akamwambia Tomaso, kwa sababu umeona unaamini? Heri ambao hawajaona lakini wameamini, au wamebarikiwa kuliko wewe, yani wako viwango vya juu. Wewe mpaka uone, uguse na tundu, uingize na kidole, utachelewa sana. Haleluya. So kuna style ambayo unaishi kana kwamba kuna kitu fulani hivi kimepungua fulani hivi, yani kuna kitu hivi, yani angekuwepo Yesu mwenyewe. Lakini Yesu anasema kinyume chake. Haleluya. Hebu tuangalie Yohana hiyo ya 16 mstari wa 6 na wa 7. 16 mstari wa 6 na wa 7, Yesu akiwa anazungumzia hoja yake ya Roho Mtakatifu anasema, ila kwa sababu nimewaambia hayo, huzuni imejaa mioyoni mwenu. Lakini nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka hata kuja huyo msaidizi hata kuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu, naye akisha kuja huyo msaidizi atawakisha ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Haleluya.
Amina.
Anasema yawafaa, yani ni kitu kizuri mimi kufanyaje? Kuondoka. Akiwa na maana mtaishi maisha mazuri zaidi mimi nikiondoka hata kuliko saizi ambavyo nipo. Haleluya. Akiwa na maana kwamba hayo maisha ulionayo saizi bila kumuona Yesu kwa mwili ni mazuri zaidi. Kweli? Inaweza kuwa kweli hiyo kweli? Kama imeandikwa tu. Haleluya.
Amen.
Kitu ambacho nataka ujue ni mambo machache tu. Namba moja, Yesu hajatuacha yatima. Hiyo ndio kauli yake hapa aliyosema, sitawaacha ninyi yatima, bali nitawaletea msaidizi mwingine. Sitawaacha ninyi yatima. Haleluya.
Amen.
Sitawaacha ninyi yatima. Yatima ni mtu gani? Hebu tushiriki hapo. Unajua nini kuhusu yatima? Naam?
Mtu ambaye hana wazazi.
Hana wazazi. Umewahi kumuona mtoto yatima? Au wewe mwenyewe ndio inakuhusu? Yatima mtu ambaye hana nini? Wazazi. Sio kwamba anaishi peke yake. Anaweza akawa anaishi vizuri, anakula. Si umewahi kuwaona yatima wengine wanaishi kwenye nyumba nzuri ya kifahari, lakini moyoni mwake hana raha, kwa sababu anajua mwisho wa siku huyu ni mjomba tu na huyu ni shangazi. Yani anashindwa kujiunganisha na ile familia. Umeona? Kwa sababu anajua mimi ni yatima. Ndio maana wazee wengine kwa busara huwa hawamwambii mtoto akiwa mdogo, hawamwambii kabisa. Anakuwa mama, baba, mama. Akifikisha umri fulani ndo anakuja anamwambia kaa chini tukwambie, huyu sio mama yako. Yaani kuanzia siku hiyo ile mtoto huzuni inaingia shwa, atakapoambiwa mimi sio baba yako. Kwa nini? Uyatima.
Unatengeneza upweke. Umeona? Sasa Yesu anasema mimi siwezi kuwaacha katika hali kama hiyo nyinyi. Siwezi nikawaacha mjisikie upweke, hapana. Nitahakikisha naendelea kuwa na nyinyi. Sitawaacha nyinyi yatima. Ukimwacha mtoto na mjomba, wewe bado ni yatima. Ukimwacha na bibi bado ni nini? Yatima ni yule ambaye anakaa na wazazi wake wote, angalau mmoja basi, hata kama anatembelea magari. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema mimi sitawaacha nyinyi yatima, hapana. Kwa sababu gani? Nitaendelea kuwa pamoja na nyinyi. Kuna kamtazamo fulani ambako watu wanako kana kwamba vile kuna kitu kimepungua. Ako ndo anako kaita Yesu yatima. Na hako ndo anataka ukatoe kichwani mwako. Kwa sababu sio kweli kwamba wewe amekuacha yatima. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Yesu hajakuacha nini?
Yatima.
Yatima. Hapana. Sasa inakuja changamoto kwamba unasema hujaniacha yatima wakati ushaondoka. Kivipi tena hujaniacha? Ndio umeniacha yatima sasa. Kwa sababu umefanyaje? Haupo. Sasa semeje sijakuacha yatima wakati haupo? Kwa sababu yatima sio mtu ambaye analelewa, ni mtu ambaye ana wazazi. Haijalishi analelewa maisha ya kiwango cha juu kuliko cha wazazi wake. Kitendo cha kwamba mzazi wake hayupo inatosha. Sasa sisi tumezaliwa na Yesu. Yesu ndio baba yetu katuzaa katika roho. Alafu hayupo. Alafu anasema siwaachi yatima. Hii sentence inachanganya. Utuache yatima tena kivipi wakati ushaondoka? Ndipo Yesu anakuja anajibu anasema nitawafanyia msaidizi mwingine. Haleluya.
Amen.
Mstari Yohana 14 mstari wa 16 hiyo. Nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli. Sasa ninachotaka uone hapo ni kwamba ukiachwa na shangazi yako akulee, wewe bado ni yatima. Ukiachwa na baba mdogo bado ni yatima. Ukiachwa na babu bado ni yatima. Lakini kuna mtu ambaye peke yake akiendelea kukaa na wewe, wewe sio yatima. Naye ni nani? Ni mzazi wako mwenyewe. Haleluya. Sasa Yesu anatuambia kwamba mimi siwaachi yatima, ila kuna mtu namleta. Sawa? Ambaye huyo mtu ni zaidi ya shangazi, kwa sababu ukiachwa na shangazi wewe bado ni yatima. Haleluya. Ni zaidi ya mjomba, kwa sababu ukiachwa na mjomba wewe bado ni nani? Ni yatima. Ni zaidi ya babu, kwa sababu ukiachwa na babu wewe bado ni nani? Si unanielewa pale? Huyo mtu ninayemleta, sawa, ni kuliko baba, yani kuliko vitu vyako hivi, ndugu zako wote. Huyo mtu ni copyright kama mimi mwenyewe. Si umenielewa hapo? Kwa sababu hakuna sababu yote ya kusema hutatuacha yatima wakati unaondoka. Kwa alikuwa anamaanisha kwamba ni just mimi mwenyewe nitakuja katika style nyingine. Si umeelewa? Mbele pale amesema hivi, bado kitambo kidogo ulimwengu haunioni. Bado kitambo kidogo ninyi mtaniona. Si umenielewa? Kwa nini ulimwengu haumuoni? Kwa sababu ulimwengu unaangalia kwa nje. Sawa eh? Yesu yule aliyekuwa anavaa makanzu ndio wenyewe wakimuona ndio wanasema bado yupo nao. Lakini anasema sasa nitakuja kwa staili nyingine ambayo ulimwengu hautaniona, ila ninyi mtaniona. Haleluya.
Amen.
Huyo ndiyo msaidizi wa kufanana naye. Sasa lile neno msaidizi mwingine lilivyotumika katika Biblia asili tunasema msaidizi wa asili yangu. Situwekeje. Haleluya. Yaani ukienda wewe badala ya huyu, hapo tayari ni mtu mwingine kabisa, kwa sababu wewe una akili zako, huyu za kwake, una umri wako, huyu wa kwake, yani tofauti. Sawa? Kama kidunia haiwezekani, kwa sababu hatutapata mtu mwingine tena kama wewe hivyo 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 hivyo.
Anaweza akafanana na sura, akapisha na tabia. Umeona? Akafanana na tabia, meno yeye moja likawahi kutoka, wewe la kwako bado lipo. Yaani kidunia ni kazi sana kupata mtu kama wewe. Kwanza hayupo. Haleluya.
Amen.
Na kisayansi inathibitishwa kwa alama za vidole. Hata mapacha waliozaliwa tumbo moja. Kwa sababu mapacha wanaozaliwa tumbo moja kuna aina mbili za mapacha. Kuna mapacha ambao kila mtu alijitegemea, kuna mapacha ambao walitokana na yani uzao mmoja, wale ndio wanaofanana. Wale wanatokana na uzao huu mmoja. Ile yai limepasuka limetoa watoto wawili. Ni yai hilo moja. Lakini hata wale wakishuka hapa duniani ni watu wawili, watafanana sura, kila kitu, kila kitu. Hata tulikuwa na mapacha fulani darasani. Yaani unawachanganya kabisa. Wametofautiana tu majina lakini kila kitu. Kwa unashangaa mmoja yuko Esther, mwingine Huruma. Anaweza sasa wewe Esther, sasa mimi sio Esther, ni Huruma. Sema wewe Huruma. Sasa unaongea unaongea unaongea. Unatoka nje unakuja. Kwa hiyo unaendelea unakuta anakushangaa. Kwa hiyo tena nini? Haleluya. Namaanisha kwamba hata wale bado sio msaidizi. Kwa hata ukiachwa na pacha wake bado wewe ni yatima. Roho Mtakatifu sio pacha wa Yesu. Sawa? No. Roho Mtakatifu ni Yesu katika sura nyingine. Au tuseme hivi, ni Mungu katika ufunuo mwingine. Haleluya.
Amen.
Yep. Mstari wa 19, Yohana hiyo 14 mstari wa 19. Bado kitambo kidogo ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona. Baada ya kitambo kidogo. Kimsingi alikuwa anazungumzia yapata kama siku 50 hivi. Kwa sababu baada ya Yesu kufufuka walisubiri siku 50 akashuka Roho Mtakatifu. Walikuwa wanasubiri siku ngapi? 50. Kwa hiyo tunaweza kusema waliachwa yatima ndani ya siku ngapi? 50 tu. Zile walibaki yatima kweli kweli. Kwa sababu waliachiwa Petro. Petro ana mambo yake kichwani. Afanani na Yesu kabisa, anawaza uvuvi. Akaja sasa yeye mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Sikiliza, vile ambavyo ungejisikia katika lile kundi la wanafunzi 12 la Yesu, ndio unatakiwa ujisikie hivyo hivyo. Kwa sababu wewe sio yatima. Bado yupo na wewe.
Amen.
Vile ambavyo ungekuwa huru kati ya wale wanafunzi wa Yesu pale, ndivyo unavyotakiwa uwe huru saizi. Vile ambavyo ungekuwa unaamini kwamba nikimwambia hapa Yesu ananisikia, ananielewa na ananifanyia, ndivyo ambavyo unatakiwa uelewe hivyo hivyo. Kwa sababu huyu hajakuacha yatima, amekuja tena kukaa na wewe. Haleluya. Changamoto ni kwamba sisi tunachukulia kwamba tumebaki yatima. Ndio maana watu wanaomba kwa sauti, Yesu! Ah, we. Ah, jana nikiwa kule mlimani nikakutana na mtu mmoja nikamwita, njoo njoo njoo. Maombi gani haya? Akasema, Mungu nijibu, Mungu nijibu, Mungu nijibu. We Yesu wewe unaposhuka hapa chini. We Yesu nijibu. We Yesu, we Yesu, Yesu. We akaomba vile kama nusu saa hivi amenikela. Kwa sababu mpaka nikamwambia Yesu pole sana Yesu. Hivi unavumiliaje maombi kama haya? Hii kero eti wewe na mtoto wako pale. We mama ninunulie peni. We mama ninunulie peni. We mama ninunulie peni. Utaambia, he, nitakutandika vibao. Unajidai una akili, si ndio? Umeona hiyo changamoto eh? Kwa nini anafanya hivyo? Unafikiri angekuwa na Yesu amekaa pembeni pale angefanya hivyo? Anajihisi yeye ni nani? Ni yatima. Yesu kashaondoka.
Yuko mbali sana, kwa hiyo inabidi zile sauti zijipange pange ziwe nyingi nyingi mpaka nyingine nyingine ndio itapanda juu kama matofali. Nikamwita, alipomaliza maombi, kwa sababu nilikuwa nataka kuondoka, lakini nikasema hapana. Yananikera lakini nivumilie, maana nikiondoka naye ataondoka, nitashindwa kumsaidia. Yananikera. Yaani nikawa ni kwa nini yananikera? Sio kwa sababu nini? Yaani nikajiweka kwenye ile nafasi ya nani? Ya Yesu. Ndio namsikiliza huyu sasa akaja kuomba. Du! Nataka nimwambie wewe, kasha kusikia wewe, tulia, unatupigia kelele bana. Lakini ndio hivyo, haiwezekani. Lakini alipomaliza nikamwita amesema watoto nyumbani mama. Utajisikiaje mtoto wako akiwa anasema mama naomba kiatu, mama naomba kiatu, mama naomba kiatu, mama wewe, mama wewe, mama naomba kiatu. Kumwambia sawa, mama naomba kiatu. Utafanyaje? Si kero hiyo. Ndio unachokifanya na wewe. Hivi unafikiri wewe Yesu masikio yake yameziba? Yesu unahisi masikio yake yameziba au? Hapana, hayajaziba. Ulivyoongea mara ya kwanza tu alikuwa ashakusikia. Haya mengine yaliyobaki ni makelele. Nikasema wewe mwenyewe fikiria ungekuwa Yesu. Kama mbinguni kuna redio, kuna speaker ambayo inatoa sauti yako na hakika imeshazimwa saizi. Hawakusikii tena kwa sababu unapiga makelele sasa. Tangia umeanzia. Akasema sasa kwa taarifa yako sio kama ni leo tu. Ni mwaka wangapi? Naomba hayo maombi. Naomba hayo maombi. Alisema toka 2005. Yeah. Alipopata hilo tatizo. Nikasema sasa hayo maombi yangekuwa yanakusaidia lingekuwa limeisha. Acha nikufundishe maombi yatakayokusaidia. Hayo hayakusaidii. Ni mwenyeji wa Dar es Salaam, ende tuache. Haleluya. Lakini concept ni kwamba anahisi Yesu yuko mbali sana. Yeye kaachwa nani? Yatima. Lakini angejua Yesu alisema baada ya siku chache hizi mtaniona tena. Ila ulimwengu hautaweza kuniona kwa sababu ulimwengu unaangalia katika mwili. Ila nyinyi tutaendelea vile vile kama tulivyokuwa mwanzo. Haleluya. Si una mtazamo huo? Je, unajua kwamba bado Yesu yupo na wewe kama alivyokuwa tuna Petro? Wewe umesema ungependa wewe kama Yohana. Basi endelea kuwa kama Yohana. Kwa sababu yupo. Yupo na wewe saizi. Endelea tu kama ulipenda kuwa Petro, endelea tu kuwa kama Petro. Hakuna kilichopungua. Haleluya. Kwa sababu unajua kwa nini walikuwa wanasikitika? Maisha na Yesu yalikuwa na raha. Kuna siku Petro nani mke wake akaumwa, Petro akamwambia njoo tupitie huko. Akapitia pale, kumbe mke wake ameumwa. Kufika pale akamwekea mkono, homa ikamwachia, akasema mama tuletee maji. Mama pale pale. Leta maji, leta. Akaanza kuwatumikia. Sasa huyu ndio Yesu bwana. Sasa unawaza sasa akiondoka sasa mke akiumwa tena itakuwaje? Haleluya. Yep. Kitu chochote ambacho unahisi Yesu angekuwa na wewe kisingekuwepo maishani mwako. Nataka nikwambie Yesu yupo na wewe, hakitakikwe.
Amina.
Tatizo kwa nini umekiruhusu ni kwa sababu unahisi wewe ni yatima. Unahisi hayupo, ila angekuwepo mambo yasingekuwa hivi. Ni hivi, yupo, ila wewe unaishi kama vile hayupo. Yatima huyu. Haleluya.
Amen.
Oh God Almighty. Msaidizi wa kufanana naye, manake wa aina moja, manake mimi mwenyewe. Haleluya. Katika Kiingereza kuna maneno mawili yanayomuelezea Roho Mtakatifu na yanatupa picha ya huyo Roho Mtakatifu ni nani. Kuna neno la kwanza tunaita Holy Spirit, alafu lingine tunaita Holy Ghost. Katika Kiswahili wote Roho Mtakatifu, lakini tungekuwa tunaelezea katika lugha nyingine Inatumika upande mbaya tu, lakini sio hivyo. Nataka unielewe tu. Hivi yule mtu aliyekufa akakutokea, mnahitaji ile picha yake? Mzimu, ehe, hivyo hivyo. Kwa Roho Mtakatifu kwa jina lingine anaitwa Mzimu Mtakatifu. Si umenielewa? Kiswahili Swahili inakaa vibaya, lakini kwa Kiingereza haina shida. Sawa? Kwa sababu kwa Kiswahili hatunaga mizimu mitakatifu, yote piga moto. Lakini katika Kiingereza kuna huyo mmoja ambaye anaitwa Mzimu Mtakatifu. Naye ni nani? Roho Mtakatifu. Kwa nini Roho Mtakatifu anaitwa mzimu? Ni kwa sababu ni Yesu yule yule ila amerudi. Yaani si umenielewa hapo? Umenipata? Kwa nini anaitwa mzimu? Mzimu ni mtu aliyekuwepo akaondoka afa akarudi kwa staili nyingine ambayo hahitaji sasa akugonge mlango, unakuta tu yupo ndani. Si ndio? Sasa ndio Yesu mwenyewe sasa karudi kwa staili hiyo. Sawa? Ambapo unalala kama vile uko peke yako. Ila hauko peke yako. Kuna jamaa alikufa ila mmelala naye pale. Ukimuongelesha anakujibu. Mwambie baba sijaelewa hii Mathayo, anakuambia nitakuelekeza asubuhi, lala kwanza. Si umeelewa? Ndio maana anaitwa Mzimu Mtakatifu. I say hiyo neno gumu. Holy Ghost. Holy Spirit, Holy Spirit, Roho Mtakatifu. Holy Ghost, Mzimu Mtakatifu. Yote ni majina mawili yakimuelezea Roho Mtakatifu, akiwa na maana kwamba yule Yesu kafa. Alivyokufa kaondoka. Alivyoondoka karudi. Ila sasa wanaomuona sio ulimwengu tena. Sawa, hata mizimu haimtokei kila mtu eti. Mnaweza mkaa ndani sasa, huyo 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 huyo. We, hamna mtu ndani bwana. Huyo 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 huyo. Kadhalika huu Mzimu Mtakatifu, huyu Roho Mtakatifu haonekani na kila mtu. Haongei na kila mtu, ila yupo. Kwa hiyo wakiwemo watu 9 ndani, mmoja tu ndo aliyeokoka, mmoja tu ndo anaongea naye, wengine wote ni mmoja tu ndo anaongea naye. Haleluya. Kuna siku nilikuwa nimetoka Buguruni kule, nimaliza tu hivi ibada, Roho Mtakatifu akaanza kuniongelesha. Tuliongea toka Buguruni mpaka nashuka kwenye daladala, nikapanda bajaji, nikafika ndani mpaka nalala kitandani. Hata muda wa kusema niombe nilale au kuwepo, kwa sababu huwezi kumwambia Roho Mtakatifu tulia sasa, tulia niombe nilale, utaonekana na wewe hauna matatizo, si ndio? Anaongea tu kwacha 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 kwacha. Alikuwa anaelekeza vitu vilikuwa vingi mpaka sijui hata nilala saa ngapi, kwa sababu mpaka nalala alikuwa bado anaongea, sijui aliendelea kuongea kwenye ndoto, sijui. Huo ndo anaitwa Mzimu Mtakatifu. Mzimu wa nani? Wa Yesu. Haleluya. Ni hivi, hauko yatima wewe, upo na Yesu kwa njia ya Roho wake. Anaitwa Roho wake, sio roho wa mtu mwingine. Na ndio maana Roho Mtakatifu anaitika kwa jina la Yesu tu. Si unajua kwamba jina la Roho Mtakatifu halijulikani? Kwa sababu Roho Mtakatifu hiyo ni sifa. Ni kama tukusema Mama Msafi. Sasa Mama Msafi sawa, tumeelewa Msafi. Jina lake nani? Mama Msafi. Msafi ndiyo jina lake nani? Si umeelewa? Jina la Roho Mtakatifu halijulikani. Roho Mtakatifu sio jina, ni sifa. Kwamba Roho Mtakatifu, roho mchafu, si ndio? Kuna roho mchafu na Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu jina lake nani? Halijulikani. Kwa nini halijulikani? Kwa sababu ni roho wa Yesu. Si umeelewa? Roho yako wewe haiwezi kuitwa jina lingine. Kama unaitwa Sara, roho yako itabidi nayo iitwe nani? Sasa tukiipa jina lingine sasa tunakuwa tushapishanisha. Kwa sababu wewe ni roho. Si umeelewa? Roho Mtakatifu pia hakuna jina jingine analoitika hapa duniani isipokuwa jina gani? La Yesu. Kwa nini anaitika hivyo? Ndio yeye mwenyewe. Umeelewa? Kwa sisi ambao mimi niliwahi kutoka nje ya mwili nikapata maono ya mbinguni.
Nikiwa kule kwenye ulimwengu wa roho, huwezi kuniita jina lingine. Sitakuelewa wala sitageuka. Umeelewa? Unaniita jina langu kabisa, siku nyingine Yesu ananitaka kabisa Simiton. Nipo katika roho. Ile ni roho yangu, lakini haitaitika kwa jina lingine. Lazima itike kwa jina langu lile lile. Umeelewa? Kadhalika Roho wa Kristo hawezi kuitika kwa jina lingine, kwa sababu ni yule yule, ametoka tu nje ya nini? Ya mwili. Sasa anatenda kazi katika roho. Kwa hawezi kuitika. Ni sawa na wewe ukiwa kwenye ndoto unakuwa upo katika roho zaidi. Unaitikaga jina lingine? Wakaita Neema, utageuka? Kwa nini? Sio lako. Kwa hiyo roho yako bado inaitika kwa jina lako. So kuonesha uhalisia wa Roho Mtakatifu kwamba ni Yesu mwenyewe amekuja katika roho, anaitika kwa jina hilo moja tu la Yesu Kristo. Basi, sio jina jingine. Haleluya. Ukisahau yote, nahisi kitu kimoja tu ambacho hutaki kusahau. Wewe sio yatima. Kama ambavyo ungekuwa huru siku za Yesu, ndivyo ambavyo unatakiwa uendelee kuwa huru hata sasa. Kwa sababu Yesu yule yule kaja tena kwa njia ya mzimu wake ambao unaitwa mzimu mtakatifu, kwa sababu Yesu alikuwa mtakatifu. Kwa mzimu wake pia ni nini? Ambao unaitwa Roho Mtakatifu kwa Kiswahili chetu sisi. Haleluya. Nataka umwambie Bwana Yesu asante. Na umwambie kuanzia leo mimi nitakuwa huru na wewe. Kuanzia leo sitajihisi nimepungukiwa kitu. Kuanzia leo sitahisi kama humu ndani niko peke yangu. Nitakuwa najua kwamba humu ndani tuko wawili. Kuna mimi, kuna Roho Mtakatifu ambaye ni Yesu mwenyewe. Zamani hizo nilikuwa mdogo, nilikuwa napenda kwenda kukesha kanisani. Sasa pale nyumbani baba asingeniruhusu mimi nikakesha kanisani peke yangu, kwa sababu kanisa ni likubwa likubwa. Afu nakuwa unakuta anauliza mtakuwa na nani huko? Naona sasa inabidi nitumie hekima kujibu lile swali. Sasa nikisema tu nitakuwa peke yangu, hawanipi ruhusa. Nasema tutakuwa kama wanne hivi. Tutakuwa wanne. Nikimaanisha Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu na sasa kama wanne sawa, kumbe wala. Haleluya. Yes, nataka ujisikie hivyo. Usijisikie uko peke yako. Ujisikie niko na Roho Mtakatifu. Hebu mgeukie mwenzio mwambie niko na Roho Mtakatifu.
Niko na Roho Mtakatifu.
Hapa unaponiona mimi sio yatima.
Hapa unaponiona Mimi sio yatima.
Yesu amekuja tena kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Yesu amekuja tena Kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Kwa njia ya mzimu wake.
Kwa njia ya mzimu wake.
Mzimu Mtakatifu.
Mzimu Mtakatifu Ambaye ni Roho wake.
Ambaye ni Roho wake. Amina, mshangilie Bwana Yesu.